Kwanza sisi wenyewe katika shehia zetu kwa kweli tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, muhamasike, vijana, wazee. Nimeambiwa wanawake ndio wengi. Sasa jamani, wanawake, doria zile za usiku zinakuhitaji na nyie, na kwa kweli ikifika usiku mwanamke akitaka kwenda doria, kina baba hamtoruhusu. Lakini hii isiwafanye wanawake msiingie katika hivi vikundi, muingie kwa sababu na nyinyi mna nafasi yenu. Lakini tuongeze nguvu ya wanaume jamani. Nitoe wito kwa wanaume katika sheria hizi, twende tukaongeze nguvu katika vikundi vyetu hivi ili tuwe na ulinzi wetu sisi.
Mkuu huyo wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi amewataka vijana pamoja na akina baba kujitokeza katika kujiunga na vikundi vya ulinzi shirikishi ndani ya shehia zao ili kupunguza vitendo vya uhalifu vinavyokithiri siku hadi siku. Ameyasema hayo huko katika uwanja wa Makaburini katika kikao cha wananchi wa shehia ya Hawaii, Mtofaani pamoja na Michikichini wakati alipokuwa akisikiliza changamoto za wananchi katika shehia hizo.
Kwetu sisi ulevi unauzwa hivi, mtu wala haoni haya wala haogopi. Maanake mimi pale mtaani ndo hasidi wao. Kwa sababu gani? Nachukia ulevi. Kwa sababu gani? Nachukia maovu. Sasa imekuwa tabu, imekuwa tafurani.
Kwamba tunashukuru barabara imetengenezwa nzuri katika kiwango kinachoridhisha, lakini changamoto ipo kwa wakazi wanaokaa sehemu ya huku chini nyuma. Kusema la kweli, sehemu hii hakuna barabara ambayo inashuka chini, na watu wengi sana wamekuwa wanapata shida wakati wa ujenzi. Njia ambayo inatumika sasa hivi ni njia pale unapopaona kwenye nyumba ndogo iliyozibwa, pana kichochoro baina ya nyumba na nyumba, na mwenyewe yule sasa hivi ameiziba.
Afya cha hapa sote huku tunatumia kituo cha afya cha Jeshini, na kituo cha Jeshini kwa sisi wanawake kinatupa changamoto, kwa sababu kwanza wengi kwa sisi yani wakazi wa Hawaii wote inatupa changamoto. Tunapokwenda jeshini, kwanza lazima uwe na kitambulisho.
Aidha, baadhi ya wizara husika wamezitolea ufafanuzi kero hizo na kuahidi kuzifanyia kazi pamoja na kuwataka wananchi kushirikiana na viongozi wao ili kuleta mabadiliko ya taifa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana na tumefarijika kwa kuzisikia changamoto zenu, na kama alivyoahidi DC, tuko pamoja kwa mshirikiana, kila mmoja tumekuja kwa sekta zake kwa kuweza kuyafuatilia haya na kuweza kuzifuatilia ufumbuzi wake kwa mashirikiano.
Ametoa ufafanuzi wa mambo mengi kwa ajili ya kwenda kuyakalia kitako na kuwatolea ufafanuzi zaidi na kuyapatia suluhisho. Lakini tunarudi kwenu wananchi, tuendelee kushirikiana na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazoongozwa na viongozi wetu makini ambao wana lengo la kuwakomboa wananchi wanyonge. Yanayozungumzwa yote yamo ndani ya maeneo yetu. Kwa kila mmoja ajione yeye ni namba moja muhusika wa kuondoa yale ambayo yanaweza kuondolewa na wananchi wenyewe, kwa sababu tukishirikiana na viongozi wetu tutawapa moyo, lakini pia watakuwa na uwezo wa kuweza kuondoa changamoto zilizo nyingi kabisa. Mheshimiwa Rais siku zote anasema hataki kuona mtu anaonewa, hataki kuona mtu anakosa haki yake, lakini anataka kuona utendaji mzuri. Ili tutende vizuri, mtuwezeshe. Haiwezekani ulevi nyumbani kwako, mtoto wako mwenyewe ndo mlevi, lakini unamwachia tu anakwenda kufanya hivyo. Athari za ulevi, utumiaji wa dawa za kulevya ndo anapelekea ubakaji, uchimbaji mchanga ovyo, sawa na athari nyingine nyingi. Kwa hiyo tukianza kuyadhibiti sisi kama sisi, tutaweza kuwapa urahisi viongozi wetu wa kutenda na kuweza kutuletea maendeleo kwa ujumla. Sijui tutafahamiana eh? Hawaii oye! Wananchi oye! Mimi naamini tunao vijana wengi ambao pia nao wakishiriki kwa shughuli za maendeleo Zile changamoto tutazibadilisha zitakuwa nini? Fursa. Kwa hiyo hata baraza la manispaa kupitia takataka wamezitaka shehia zote zitenge maeneo ambayo yanafikika na magari ili waweze kuchukua hizo takataka kirahisi.
Ziara hizo itakuwa ni mwendelezo katika wilaya yake ili kujua changamoto zinazowakabili wananchi wake. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.